Read for me.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
Pause. Pause. Are we there?
Je, tuko hapo?
Are we there?
Je, tuko hapo?
Turn to your neighbor, say, neighbor, are we there?
Geukie jirani yako mwambie tuko hapo.
Leo ukilala ibadani, wanawake wenzako
Today when you sleep at church, your fellow women.
wanakuzomea. Leo hamna aibu. Yaani leo tunazomeana, tunakupiga masinki, tunakusema, you know?
Today there is no shame.
Yaani leo si ndo tupo wenyewe tu. Kwa hiyo leo tunaweza tuka, yani umu tunayamaliza umu. Then tomorrow we are all holy.
Alafu kesho wote watakatifu.
You know, when men are around and hawataki kujua mambo yaliyotokea leo, si ndio? Read for me, son, again. Let's begin from verse number 2.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Read for me.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
From the beginning of time, I've never seen a woman with two men.
Tangu mwanzo wa nyakati sijawahi kumuona mwanamke wenye mwanaume wawili.
It's not allowed.
Hairuhusiwi, ni haiko sahihi.
It's very wrong. Am I right? Am I wrong?
Right.
But all over the Bible I've seen huyu yuko na yule na yule na yule.
Lakini kwenye Biblia yote
Men are everywhere.
wanaume wako kila mahali.
Now, lesson number 1.
Somo la kwanza,
A woman's energy.
nguvu ya mwanamke.
When I'm speaking of energy, I'm speaking of the virtue, the light that a woman carries.
Nazungumzia nuru ambayo mwanamke anaibeba,
It should be protected more than a man's light.
inabidi ilindwe zaidi ya nuru ya mwanaume.
Mwanamke akiwa na mahusiano zaidi ya mume wake au mwanaume wake, it's wrong even in the eyes of the devil.
When a woman has a relationship beyond her husband or her,
If you bring Deborah in that garden, Adam is very fine.
lakini ukimleta Debora kwenye hiyo bustani, Adam yuko sawa
I don't know if nimeanza somo langu leo, I don't know.
kabisa.
We can continue, right?
Yes.
So automatically the energy of a woman,
Kwa hiyo moja kwa moja nguvu ya mwanamke
it is very valuable to be shared.
ni ya thamani sana watu kushiriki,
Because a woman
kwa sababu mwanamke
has less energy
ana nishati ambayo iko pungufu kuliko mwanaume.
than a man. Naelekea sehemu. A woman's energy, nikiongelea nishati, let's talk about light ili mtu aelewe nuru ya mwanamke, nuru.
Yes. The light of the woman.
Naongelea nuru ambayo inakaa ndani ya nafsi na roho ya mwanamke.
I'm speaking of the light that dwells in the soul.
Au kwa namna nyingine tuite basi ile nyota yako ili ufurahi, maneno mnayopenda, nyota yako.
Let's call it your star, your star.
Okay? The light of a woman ambayo wengine tunaita nini?
Nuru ya mwanamke,
Nyota.
nyota.
The light of a woman by nature, by nature, by nature, the light of Eve does not shine the same with the light of Adam by nature.
Nuru ya mwanamke kiasili, kiasili, nuru ya Hawa haing'ai sawasawa na nuru ya Adamu kwa asili.
So that means the light of a woman
Kwa inamaanisha nuru ya mwanamke
is less and very precious.
Iko pungufu na ya thamani sana.
Ikiwa shared na wanaume wawili, well, you only need two men to finish this woman.
Unahitaji tu wanaume wawili wammalize huyo mwanamke.
Bado hujanielewa. Bado hujanielewa. I wish I had bottles of water. Chupa za maji, maji ambayo yamejaa na maji ambayo hayajajaa. Naomba hii hapa, yes. Give me this one. Thank you. Sijui mnaiona hii? I don't know if the viewers are... Cameraman. Give me a full bottle. It will not be fair. Tungepata chupa kama hii iliyo nzima. Do you have any bottle? Do you have bottles that are like M letter? Eti? All right. All right. Hold this for me, Prophet. All right. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Come this side. Do you see this?
Je, unaona hii?
I don't know if they can see. Can viewers see? You know water is transparent.
Unajua? Yes.
Sijui kama they can see. Ila wewe unaona, right? Now I want to give you an example.
Nataka nikupe mfano.
Take this water as gold.
Chukua haya maji kama vile dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maji haya yana thamani ya dhahabu.
Let this water, it's worth of gold.
And then a woman's water or a woman's light, a woman's gold ndo hii hapa.
Alafu nuru ya mwanamke au dhahabu ya mwanamke
And a man's gold is this.
na dhahabu ya mwanaume ni hii.
Umeelewa hadi hapo?
Yes.
Now, this can be shared
Hii watu wanaweza wakashiriki
because it's enough to sustain many people.
kwa sababu inajitosheleza kuwatunza watu wengi.
But this
Lakini hii
cannot be shared.
watu hawawezi wakashiriki.
And that's what makes a woman special.
Na hiko ndicho kinachomfanya mwanamke awe maalum.
Anything that is plenty, it is not worthy.
Kitu chochote ambacho ni kina utele hakina thamani.
Let me repeat that part again.
Ngoja nirudie sehemu.
Anything that is easily accessed,
Chochote ambacho kinaweza kupatikana kwa urahisi,
it can be shared by multiple people anytime.
watu tofauti tofauti kwa muda wowote wanaweza wakashiriki, hata kama ni tele.
Even if it's much. What is valuable is which is scarce, the thing that is scarce, kitu ambacho hakipatikani kiurahisi kwenye maisha, kwenye jamii, ndio kitu cha thamani.
The thing that is scarce in life, in community, it is the most precious thing.
Hata kama hii ni nyingi, but this is more valuable.
Even if this is plenty, lakini hiki ni cha thamani zaidi.
Ni kwa kifupi ni kwamba nuru ya mwanamke ina nguvu zaidi ya mwanaume, hata kama mwanaume ana nuru nyingi au kubwa zaidi. What you can get from one woman,
Unachoweza kupata kutoka kwa mwanamke mmoja kinajitosheleza kwa ajili ya maisha mzima.
it is enough for a lifetime. But what you can get from a man,
Lakini kile unachoweza kupata kwa
one man, trust me, there is somewhere an Okoro somewhere also enjoying the same blessing.
mwanaume mmoja.
Sit down.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Nani amenielewa kidogo? Mpe maji yake. So now, hadi hapo mmenielewa.
Kwa sasa,
Niendelee?
yes.
Kule nyuma wameninunia. Niendelee? So a woman, when you realize that, tuongeze kidogo hii. When you realize that your star,
Ukigundua kwamba nyota yako
it is not as much as a man's star.
haitoshi sawasawa na nyota ya mwanaume,
It's not as big as a man's star.
sio kubwa sawasawa na nyota ya mwanaume,
No, nisiongele tu mwanaume ambao maybe your husband. I'm just talking generally.
naongelea kiujumla,
Any random man, any random woman.
mwanaume yoyote na mwanamke yoyote,
Yani any man unayemjua wewe duniani na any woman unayemjua wewe duniani, their lights are different.
nuru zao ni tofauti.
Hallelujah. No, the woman that carries that hiyo nuru ambao ni tuseme, how do you call it? Ni adimu, eh?
Yes. That light that is rare.
She needs to understand that a time is coming
Inabidi aelewe kwamba muda unakuja
whereby every other light will be used
ambapo Kila nuru nyingine itatumika.
People will have access to all these other lights.
Watu watakuwa na uwezo wa kufikia hizi nuru nyingine zote.
And because this, what I'm teaching you, has many people don't know about it. So even the women that have less light, they have consumed their lights.
Hata wanawake ambao wana nuru iliyopungufu wametumia nuru yao.
Naomba nirudie tena. A time is coming, which the time is very close,
Muda unakuja ambao muda ni karibu,
whereby people that have misused their energy,
ambapo watu waliotumia vibaya nishati yao, nuru yao.
their light, for many years, the gift of God has been given to humanity.
Kwa miaka mingi sana karama ya Mungu imepewa kwa wanadamu.
God is light.
Mungu ni nuru.
When you go to heaven right now, you will see light sitting on the throne.
Ukienda mbinguni sasa hivi utaona nuru imekaa katika enzi.
And the thing that God has given every human being on this earth is that light.
Na kitu ambacho Mungu amempa kila mwanadamu duniani ni hiyo nuru.
Ambapo sisi kwa tafsiri ya kibinadamu tunaita nyota.
By the interpretation of men we call star.
It is the light of God given to human beings.
Ni nuru ya Mungu iliyopewa kwa kila mwanadamu.
That a little bit of that light can change your life.
Sehemu ndogo ya ile nuru inaweza ikabadilisha maisha yako.
So a time is coming in this world whereby because people were never taught enough
Kwa hiyo muda unakuja duniani hapa, kwa sababu watu hawakufunzwa vya kutosha,
the power within themselves, a portion of God who is the light that is living inside of each and every human being.
nguvu ndani yao wenyewe, sehemu ya Mungu ambaye ni nuru anayeishi ndani ya kila mwanadamu,
And people have taken their lights for granted,
na watu wamechukulia kawaida nuru zao, nishati zao,
their energies. People have taken it for granted.
watu wameichukulia kawaida.
A time is coming when women that realized
Muda unakuja ambapo wanawake waliogundua
one day on a Saturday they had a prophet somewhere.
Jumamosi fulani walimsikia nabii fulani mahali.
The prophet taught them how to protect the light, the energy in them.
Nabii aliwafundisha namna ya kulinda nuru.
A time is coming when everything you are seeing on the street is finished.
Muda unakuja ambapo kila kitu unachokiona mtaani kimekwisha.
All these human beings, they are empty vessels walking on earth.
Hawa wanadamu wote ni vyombo vitupu vinavyotembea duniani.
Naomba nirudie tena, naomba nirudie tena. A season is coming, and it will come.
Majira yanakuja na itakuja.
The Bible says the entire world is waiting for the manifestation of the sons of God.
Biblia inasema dunia yote inangojea udhihirisho wa wana wa Mungu.
Do you know what will make us manifest on that season, in that day, ambao watu wote wanasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu? It is that we constantly pray, constantly fast. We are constantly emphasizing, or let me say, tunaendelea kuwekeza katika ile nuru iliyoko ndani yetu. It's only the children of God.
Ni wana wa Mungu tu pekee.
Narudia tena, it's at the end of the day,
Katika siku ya mwisho
it will be only the children of God that are carrying the genuine original light from God.
itakuwa ni wana wa Mungu pekee ambao wamebeba ile nuru halisi ya Mungu.
At the end of the day. Because the Bible says creation is waiting
Kwa sababu Biblia inasema uumbaji unangojea
for the manifestation of the children of God.
kwa ajili ya udhihirisho wa wana wa Mungu.
A time is coming when light will only be found in the church of Jesus.
Muda unakuja ambapo nuru itapatikana tu katika kanisa la Yesu.
Protect your light,
Linda nuru yako.
because that season is coming.
Kwa sababu majira yanakuja,
The season when darkness will consume this world.
majira ambapo giza litaitafuna hii dunia.
And for you to survive, there must be an energy original from heaven.
Na wewe ili uweze kuishi lazima kuwe na nishati halisi kutoka mbinguni.
Let me repeat those words again. As we are getting closer to the end of time,
Vile tunavyosogelea mwisho wa siku,
as the world is getting closer to the end of time,
vile dunia inavyoelekea mwisho wa muda, nisikilizeni wanawake wa Mungu,
hear me, women of God.
The only thing that has to be seen last.
Kitu pekee ambacho kinabidi kionekane mwishoni.
Yani tuende mbele turudi nyuma, mwisho wa siku, mwisho wa majira, kitacho tofautisha sisi ni nuru na giza.
The end of the day, what will differentiate us is light and darkness.
Not miracles, not prophecies.
Sio miujiza, sio nabii.
The Bible says there shall be a difference between the sons of light
Biblia inasema kutakuwa na tofauti kati ya wana wa nuru na wana wa dunia hii.
and the sons of this world. Jenga manyumba,
Build houses, open businesses.
fungua mabiashara, but at the end of time,
Lakini mwisho wa muda,
pale ambapo unasema the world is coming to an end,
pale ambapo nasema dunia nimefikia mwisho,
what is light will go back to God.
kile ambacho ni nuru kitamrudia Mungu.
Don't allow
Usiruhusu
your inside to be consumed with darkness.
yule aliyeko ndani ndani yako ikamezwa na giza.
Don't allow.
Usiruhusu.
Narudia tena, niko huku mbele. Usimwangalie rafiki yako, usimwangalie jirani yako. Look at me. Don't allow.
Usiruhusu.
Never in your life allow
Kamwe usije ukaruhusu
that light to be taken away from you.
ile nuru iondolewe mbali na wewe.
And sometimes hiyo nuru haiondolewi.
Na mara nyingine that light is not taken.
Wewe unaiondoa.
You have decided to take it out.
Because you take yourself very lightly.
Kwa sababu unajichukulia mwenyewe kwa uwepesi.
Daughter of Zion. Do you know what Zion means?
Binti wa Sayuni. Unajua maana Sayuni inamaanisha nini?
If you knew what Zion is,
Ukijua Sayuni inamaanisha nini,
you will not be full of bitterness.
hautojawa na uchungu,
You will not be that jealous.
hautokuwa na wivu kiasi hiko.
If you knew the word Zion, you will not be that emotional woman of God.
Ukifahamu neno Sayuni, wewe hautokuwa huyo mwanamke wa Mungu aliyejaa na hisia.
You are living like Peninnah, yet you are Hannah.
Unaishi kama vile Penina wakati wewe ni Hana.
You are acting like the woman of the world.
Unaishi kama vile mwanamke wa duniani.
How do I mean? You see, wanawake wa kilokole wanakataaga hiyo statement wakidhani tunaongelea mambo ya zinaa na uzinzi. Hayo mambo tushapita. There is problems inside of us.
Yako matatizo ndani yetu sisi.
We don't need to go and sleep around.
Hatuhitaji kwenda kulala nje.
The biggest problem with women in the body of Christ is jealousy, anger, gossip, hatred, bitterness.
Tatizo kubwa la wanawake katika mwili wa Kristo ni husuda, chuki, uchungu.
They don't go and sleep around.
Hawaendi kulala huko.
But witchcraft is inside of their hearts.
Lakini uchawi uko ndani ya mioyo yao.
We don't like seeing another woman winning.
Hatupendi kumuona mwanamke mwingine akishinda.
That you're acting like the witch in a village somewhere.
Unatenda kazi kama vile mchawi kijijini huko.
A certain old woman in a village hates to see people making it in life.
Bibi fulani huko kijijini anachukia kuona watu wakifanikiwa kwenye maisha.
What's the difference between you and that woman? Because you don't like to see another woman winning.
Tofauti yako na yule mwanamke ni nani? Kwa sababu wewe haupendi kumuona mwanamke mwingine akishinda.
So don't you dare say you are not part of the darkness of this world.
Kwa hiyo usithubutu kusema kwamba wewe sio sehemu ya giza la dunia hii.
We are not talking about sleeping around, but there are things that are killing the body of Christ.
Hatuzungumzii kulala lala nje. Lakini kuna vitu ambavyo vinaua mwili wa Kristo.
They are killing the light of women of God today.
Inaua nuru ya wanawake wa Mungu leo.
I'll show you.
Nitakuonyesha.
Read for me.
Yes. The book of
And see women in the same household,
wanawake katika nyumba moja,
under the same altar,
chini ya madhabahu moja,
under the same anointing,
chini ya mafuta,
ambao ni moja, the same anointing, the same altar, the same God, the same priest, the same, everything is the same, and see their characters.
Mungu mmoja, kuhani mmoja, kila kitu ni kimoja. Naona tabia zao.
Read for me.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana.
Pause. Pause. Rudia hapo. Kuna mtu hajaelewa kwamba chini ya the same anointing, the same house, the same altar, one can be loved more.
Chini ya mafuta ambayo ni moja, nyumba moja, madhabahu moja, mmoja anaweza kapendwa zaidi.
Yaani kwa maneno machache ni kwamba Mungu hawapendi sawa.
In few words, God does not love you equally.
Wanawake wa Mungu, nisikilizeni kwa msisitizo hapa.
Women of God, listen to me well.
Mungu hawapendi sawa.
God does not like you equally.
Na hapo ndo vita ya dunia inapoanza.
And that is where the battle begins.
Mimi ninaomba kuliko yule.
I pray more than that one.
Nikikaangalia kaka binti kwanza kameokoka juzi.
When I look at this lady, she was born again soon.
Recently this who's kaanza kuimba praise team juzi tu. Soma hapo sana. Wasikie vizuri kwamba wakati zinatolewa baraka, ambaye hana mtoto ndo alipewa zaidi. Yani in other words, you can be very giving a lot.
Kwa maneno mengine,
You can be doing a lot for God.
unaweza ukawa mtoaji mkubwa, unafanya vingi kwa ajili ya Mungu,
But Hannah receives a double portion, yet she doesn't produce like you.
lakini Hana anapokea sehemu mara mbili wakati hazalishi kama wewe.
Yeah, that is where world war begins.
Hapo ndipo vita dunia inaanza.
Kwa nini prophet kila yule dada, yule mama akiwa yani kwa nini anamwekeaga mkono? Kwa sababu amependwa sana na Bwana.
Amen.
Alafu automatically mimi nakuwa push to do it. Kumwombea ombea, kumtamkia tamkia. Wewe usinilaumu mimi.
Don't complain to me.
Look at your neighbor for the last time. No. Mwangalie kwanza jirani yako. Ambie, unajua unapigana na vitu ambavyo hauviwezi.
You know you are fighting things that you cannot handle.
They are bigger than you. They are ancient.
Ni vya kale sana, vikubwa kuliko wewe.
Eh? Don't fight. Because someone will say, mimi nilivyojitoa kwenye ile huduma. All right, read.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6. Ila mwenzake humchokoza sana.
Rudi nyuma.
Yo. Mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila
Pause kwanza. Naomba uisikilize sana hiyo. The same anointing, the same house, the same priest, the same, everything is the same.
mafuta hayo hayo, nyumba hiyo hiyo, kila kitu ni sawa.
But when it came to getting the blessing, the blessing was shared differently. You cannot buy God.
Hauwezi kununua
Kumnunua Mungu.
you cannot buy God.
You cannot buy the love of God.
Hauwezi kununua upendo wa Mungu.
Yaani hata kama hampendi, ila kuna mwingine humo anapendwa na Mungu zaidi. Kumbukeni hiyo kauli.
Remember that statement.
So naturally mtamuona unajua ukipendwa Unaonekana umependwa.
When you are loved,
So when God loves someone, yani it's difficult kujificha. And that's why it becomes a problem.
na hapo ndipo linakuwa tatizo.
Nguo zake zinameremeta zaidi, sura yake wanasema inawaka, ina glow. Look at your neighbor, say neighbor.
Angalia jirani yako, mwambie jirani.
You can see the difference.
Unaweza kuona tofauti.
You know, havijifichi. Si amependwa maradufu, amependwa zaidi. So now when you meet such a woman of God,
Ukikutana na mwanamke wa Mungu aina hiyo,
you with a lesser light.
wewe mwenye nuru ambayo iko pungufu,
Okay, I'm sorry to say that. Wewe ambao hujapendwa sana.
you who you are not loved so much, you are loved but not much.
Umependwa lakini sio sana. Narudia tena, ndio iko hivyo. Yaani ndio iko hivyo, ndio iko hivyo.
That is how it is, and that is how it is.
Even Jesus, kuna watu waliwapenda zaidi ya wengine katika wanafunzi wake.
Hata Yesu, there are some of his disciples whom he loved more than the others.
That's how it is. Wewe, don't you wonder that Michael is the chief archangel?
Wewe ushangai kwamba Mikaeli ndo malaika mkuu.
Automatically it shows you how God loves and is close to Michael than all these other angels.
Moja kwa moja inakuonyesha vile Mungu anavyompenda na alivyo karibu na Mikaeli.
Yes, watu wanadhanigi Mungu ni kama vile system fulani ambayo iko tu iko. It's a lie.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo.
It's a lie. It is a lie. Yani even in heaven right now, ukaingia mbinguni hivi, when we are all dead and we are in heaven,
Hata mbinguni sasa hivi wote tukiwa tumekufa na tupo mbinguni,
bado wengine watahisi hawapendwi sana.
still some will feel as though they are not loved much milele.
Forever. And that's where there is a problem.
Na hapo ndipo kuna tatizo.
Yes. Oh yes. Yes. So Hannah was loved more, and much more was given to her.
Kwa hiyo Hana alipendwa zaidi na kile cha ziada kilipewa kwake.
Let's finish. Penina akawa anafanya nini?
Mstari wa 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Aha. Umeona hiyo? In the same house, but kuna shida kati ya the women.
Kwenye nyumba hiyo hiyo. But there is a problem between women.
Let's continue.
Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake.
Hannah is like a Christian woman that no matter how much wema wa Mungu uwe juu yake,
No matter how much the goodness of God is upon her,
if mwenzake ameolewa,
if her fellow is married,
yani no matter how much Hannah anajua kabisa neema ya Mungu imenitoa kijijini, imenileta Dar es Salaam, sasa hivi nina kazi, ninapanga nyumbani kwangu mwenyewe, nina vitu vyangu, ninasaidia ndugu zangu. The day she meets a Christian woman mwenzake
siku akikutana na Mkristo mwanamke mwenzake,
ambaye hana vyote hivi, wala Mungu hajamtoa mbali kama, ila tu amepata mume.
but she has gotten a husband.
We're dealing with a marriage thing, si ndio?
Yes.
I don't know what happens with women or women duniani, like especially children of God.
Sijui nini kinatokea kwa wanawake.
They can even shift a church just for that.
Wanaweza hata wakahamisha kanisa.
Atasahau madhabahu hii ilipomtoa. Afu atasikia ushuhuda mmoja tu, nilikuja hapa mtume, nilikuwa sina ndoa, sasa hivi nina ndoa. Bas. She will forget where God
Atasahau ambapo Mungu
brought her from many years, from the village, oh, and now she's a city girl.
alimtoa miaka mingi kutoka kijijini, na sasa ni binti wa mjini,
Ana kazi nzuri.
But there is a problem ya mahusiano.
She has work.
Relationships should not be ignored, especially in the body of Christ, because if we ignore it, we are going to lose many women.
Mahusiano hayatakiwi kupuuziwa sasa kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu tukipuuzia tutapoteza wanawake wengi.
When age is moving like this,
Umri ukiwa unasonga namna hii,
and a married man comes that is serious. He's married but he's serious. You know, I don't get it.
ameolewa lakini yuko serious.
Sielewagi that concept, but women wanakuaga wana insist, ila yuko serious.
Yuko serious.
The married part, tukijaribu kuiraise ile issue, yeye anaturudisha kwenye the serious part. We need to consider that part. That huyu yuko serious baba. Huyu yuko
Serious.
But he's married. Ndio, lakini sasa hao ambao hawajaoa, they are not. This one is the serious one. I tell you the truth, Mungu ananiona.
Ninakwambia ukweli.
A woman is willing
Mwanamke yuko tayari
kubeba ujauzito.
to carry pregnancy.
A child of God.
Mwana wa Mungu kwa kuridhia ndani yake.
Willingly. Yani she might not go to clubs, she might not take drugs, she might not do a lot of things.
Anaweza asiende vilabini, asitumie madawa ya kulevya.
Akaacha kwenda kwa waganga. But when it comes to the issue of relationship, women can compromise their Christianity.
Inapokuja kwenye issue ya mahusiano, mwanamke anaweza
Akauweka pembeni ulokole.
can compromise the Christianity
Kuondoa aibu. Maana wanawake wanaaminigi ni aibu.
because women believe it's shameful thing.
Kufika umri fulani hauna mtoto, hauna mahusiano serious na vitu kama hivyo. Wanaita you're not stable. You're not settled.
Hauko imara, haujatulia, hauna makazi.
Unsettlement. Women that pray zegedegedegedegedegede.
Wanawake wanaonena kwa lugha,
Few months later she has a very big belly.
miezi michache inayofuata ana tumbo kubwa.
Alafu watafutage duniani kote. That's when they stop going to church.
Hapo ndipo wanaacha kwenda kanisani.
Sasa unaikimbia aibu ya kutokuwa na mahusiano na mtoto, alafu ukiingia tena kwenye hizo mimba unatukimbia sisi na aibu.
You are running away from shame.
So which aibu ipi unaikimbia? Because you are still feeling the same way.
Kwa sababu bado unahisi vile vile.
Sio nimeeleweka hapo?
Yes.
Yaani bado unakimbia tena nyumba ya Mungu. You are running away from the face of God.
Unakimbia mbali na uso wa Mungu.
But it shows that you are willing kumkimbia Mungu kuliko aibu ya wanadamu kwamba huna mtoto. That's the problem with women.
Ndio tatizo la wanawake.
Sio hata kama mmenielewa hapo.
Yes.
Yaani kwamba nitahama kanisa,
I will shift from this church.
nitaanza upya na Bwana,
I will start again with God.
just so that dada zangu asinicheke,
Ili tu my sisters, they don't laugh at me.
mama nyumbani asiendelee kunigasgas na kunisumbua sumbua kuhusu haya mambo. You can compromise your relationship with God.
Unaweza kusitisha mahusiano yako na Mungu.
We turn to the woman sitting next to you.
Mgeukie mwanamke aliyeketi pembeni yako.
Mwambie, don't you dare lie.
Usije ukathubutu kudanganya.
Don't you dare. Mwambie, don't you dare, dare.
Usije ukathubutu.
Dare not.
Usithubutu.
Dare not. Don't you even try.
Usithubutu. Usijaribu hata.
Kutuektia. Don't you even, you. Relationships can turn around a mighty woman
Mahusiano yanaweza kumgeuza mwanamke mkuu na akawa mlaini sana.
and become very soft. Marriage, relationships
Ndoa, mahusiano
is the area where the devil
ndo eneo ambapo shetani
has seen the weakness.
ameona udhaifu.
Now let me teach you, or let me explain to you one of the devil's last tactics to Christian women.
Ngoja nikuelezee mkakati na mpango wa mwisho wa shetani kwa wanawake wa Kristo.
Never give them the peace of marriage.
Usije ukawapa amani ya ndoa.
If we frustrate them in that area,
Tukiwasumbua hawa kwenye hilo eneo,
no matter how many cars and houses these women can receive from God,
haijalishi ni magari mangapi na nyumba ngapi hawa wanawake wanaweza kupokea kutoka kwa Mungu.
a Christian woman,
Mwanamke Mkristo
among many of her desires, marriage is at the top of the list.
katika shauku zake nyingi, ndoa iko juu.
The devil knows it. Woman of God, the devil knows it.
Shetani anajua.
The devil knows it.
Shetani anajua.
Naongelea wanawake wa Kristo.
I'm talking about Christian women.
You need to understand kuna mkakati juu ya kila group la wanadamu. Kuna mkakati juu ya watoto wetu wa kilokole, the children of Christian families.
What?
Adui ana mkakati nao. Men that are Christian, adui ana mkakati nao. Women that are Christian, adui ana mkakati nao. Yani they are how to frustrate a Christian house.
Namna ya kusumbua nyumba ya Wakristo.
So when it comes to the woman,
Inapokuja kwa mwanamke,
let her not find rest.
acha asipate pumziko.
So a woman anayesema from this day I give my life to Jesus, be willing, be very positive and willing not to get married.
Kuwa radhi usije ukaolewa.
Nimekatwa jicho moja kubwa sana. Let me repeat those words again. When I'm talking to Christians, si ndio?
Yes.
Be willing, yani kwamba umeweka mzani wako 50-50.
Ridhia ndani yako. You have placed your balances 50-50.
That's a Christian woman.
Huyo ndo mwanamke Mkristo.
Be willing not to get married.
Kuwa tayari kutokuolewa.
Be willing. Yani unaposema Jesus, from this day I give my life to you.
Unaposema Yesu, kuanzia siku hii ninayatoa maisha yangu kwako.
Also make sure at the back of your mind you are willing not to be married
Pia nyuma ya kichwa chako uwe tayari kutokuolewa kwa sababu mbili kubwa.
for two major reasons. Number one, the devil.
Ya kwanza, shetani
He will frustrate you in that area.
atakusumbua sana kwenye hilo eneo.
But there is another reason.
Lakini ipo sababu nyingine.
If God sees that marriage will steal your attention from him,
Mungu akiona hiyo ndoa itaondoa umakini wako kwake, hata kama ni ndoa tamu sana, kuwa tayari
even if it's a sweet marriage, be willing for that sweet marriage to be stolen.
hiyo ndoa ambayo ni tamu iibwe.
I give my life away so that you can use me. Turn to your neighbor, say neighbor,
Geukia jirani yako mwambie jirani, acha kuimba hizo nyimbo.
stop singing those songs. Afu unajua sisi tunamchukulia Mungu poa sana, unajua wana Mungu. Hey. But yeye anachukuliaga kauli zetu very serious. Yani the thing about prayer, there is no jokes in prayer.
Kitu kuhusu maombi, hakuna masiara kwenye maombi.
When you say from this day, ukiwa na zile siku zako za emotional, umemkumbuka Mungu, upendo wa kwanza na Mungu umeukumbuka, umeingia kwenye mafasting, unamwambia mimi hata ukinikata vipande. Be willing.
Kuwa tayari.
Be willing. Watu kuja kurarua rarua moyo wako. Be willing.
Kuwa tayari
Because it will happen.
kwa sababu itatokea.
So when you say, I am Christian woman, I have given my life to Jesus.
Unaposema mimi ni mwanamke Mkristo, nimetoa maisha yangu kwa Yesu, kama umeolewa, vitu viwili vinaweza vikatokea, shetani au Mungu.
If you are married, two things might happen. The devil or God. Yes, prophet. Lakini Mungu anapenda watu kuwa kwenye ndoa. Very true.
But God loves people to be in marriage.
But if that marriage will lead you to hell,
Lakini hiyo ndoa ikikupeleka kuzimu, if it will take you to hell,
itakupeleka motoni. Na Mungu amekupenda sana, afanyeje?
and God loved you so much, what should he do?
Sio, umenielewa?
Yes.
Wewe una mtoto umempenda sana, alafu unaona mtoto wako yupo kwenye kifungo fulani cha, yani ndoa yake ndo kikwazo cha yeye kuja kuikosa mbingu.
You have a child whom you love so much, and you are seeing your child.
Wewe unayempenda mtoto wako una uwezo, Mungu amekupa uwezo, unaweza ukamtoa mtoto wako akaiona mbingu, au ukamwacha akaikosa mbingu ila akaendelea kuwa na ndoa. Wewe ungefanyaje?
Toa.
Wangapi wanasema ningemtoa mtoto wangu ila ipate mbingu? Sasa imagine mwenye mbingu yake sasa, ambaye ndo Mungu, afu ndo baba yako sasa, alafu ndo upo kwenye hiyo ndoa sasa, alafu ndo haumpi muda wake tena, you have forgotten us.
Umetusahau.
Ibada kama hizi sasa hivi unasema leo nampikia mume wangu.
Wakati tunatafuta upako wa ndoa tulikuwa wote.
When we are looking for the anointing of marriage, we were together.
We were together, hizi maibada zetu, we did these conferences, hizi tuliomba wote, but now you get married. And I'm telling you the truth.
Lakini sasa umeolewa. Nakwambia ukweli.
Remember these words.
Kumbuka haya maneno.
People hapa wataanza kupata, yani ndoa zitaanza kuwa nyingi as people are growing, mabinti wanakuwa. Remember these words. You find her in a Roman Catholic Church.
Utamkuta kwenye kanisa la Waroma.
Why? Mume wangu baba. Sasa hizo Mungu akiziangalia huko mbeleni anaona huyu ni atapenda kupitiliza kiasi kwamba mume wake hata anaweza hata akamhamisha kabisa, akamtoa kwenye the line, ile njia nyembamba inayoelekea uzima. Mungu anazuia ndoa. Oh yes. Spende sana. Turn to your neighbor, say neighbor. Mwangalie jirani yako, mwambie prophetic woman of fire, maintain the fire. Don't be soft.
Mwanamke wa kinabii wa Mungu, tunza moto, usiwe mwepesi.
Be like a, you know the way you treat demons.
Unaona vile unavyowafanyia mapepo, endelea hivyo hivyo.
Continue like that. How come unaweza, you can identify demons in your friends, you are not identifying the demon in your husband?
Unaweza kutambua mapepo ndani ya rafiki yako, lakini huwezi kutambua pepo ndani ya mume wako.
Some of you mtakuja kuvalishwa pete na kuolewa na sitokuja kuwaona. Yaani kuanzia ile uchumba you disappeared. Kaenda kuvishwa pete sijui Machame. You'll be surprised. Ndo wanavyotaka baba kwenye familia yao. Wewe hata huyu kuja si umetoa hapa? Mbona mimi nikitaka kushauri sasa hivi unisikilizi? Sasa baba nitakosa ndoa. Imekujaje? Yaani hiyo turn to your neighbor, say neighbor. Hiyo ndoa wewe nadhani hadi imekufikia mlangoni kwako, imekujaje? Sikupitia maombi yetu humu ndani. Sasa mbona sasa tunataka tukushauri, tukueleze, hapo ndo ushauri unaishiaga pale ambapo mahusiano hayajafika. Yakija tu. You can even tell somebody, mwache huyu. Baba, haiwezekani. That's why I'm telling you, it's easy to call me your spiritual father, your prophet now,
Ndio maana nakwambia ni rahisi kuniita babako wa kiroho, nabii wako sasa hivi,
until another human being comes in your life.
mpaka mtu mwingine aje kwenye maisha yako.
Marriage has made all the things of relationship has made many women to compromise their Christianity.
Vitu vya mahusiano vimewafanya wanawake wengi watoke katika mstari wa Ukristo.
Yaani wanawake wengi wameyumba kwenye wokovu wao, kwenye kusudi la Mungu. Many.
Wengi.
Mahusiano na ndoa ni nzuri, lakini ni mtego.
Relationships and marriages are good, but it's a trap.
Especially to the woman.
Hasa hasa kwa mwanamke.
Especially to the woman.
Hasa hasa kwa mwanamke.
Ni mtego, ni mtego na ni mtego tena.
It's a trap and it's a trap again.
You know kwamba if a man is in a marriage and he is divorced, kesho you can find him with someone else. You know that, right? But when a woman does that, hata kama inawezekana, it puts her in a very bad position. Si ndio? Yaani kwamba huyu, yaani wameachana juzi na mume wake, leo anaishi na mubaba. Ila amana anavyotoka pale, watu wanajua tu automatically huyu ameenda kusema. No one really cares. But a woman, it puts you in a very bad position. Yani in other words, hata duniani ambapo watu hawana aibu, huwa wanaonaga aibu kwenye mambo ya mahusiano.
Inakuweka katika nafasi mbaya.
Yani dunia hainaga aibu, lakini
The world is not shameful
kwenye hivi vitu wanakuwaga na aibu.
in these things, but they are ashamed.
Yani hadi unajichoresha. So be careful.
Kwa kuwa mwangalifu.
A man that does not want you to be In the house of God.
Mwanaume ambaye hataki wewe uwepo ndani ya hema la Mungu.
Mungu anisaidie, maana nataka nivunje ndoa za watu sasa. Mungu anisaidie sana. Nipate hekima yake. Be careful with the man.
Kuwa mwangalifu, kuwa makini na wewe mwanaume.
Naomba nitumie kauli hiyo. Yaani kwamba mtu amekuja sasa hivi
Somebody comes right now.
with all these lovey-dovey, but there is one condition in that lovey-dovey: no more going to Angels of God Ministries.
Lakini iko hali moja. Hakuna kwenda tena Angels of God Ministry.
I don't like your prophet. I don't believe your prophet. I don't sitaki uende kwa yule pale.
Simpendi nabii wako, simwamini nabii wako. I don't want you to go there.
Something demonic is inside that person.
Kitu cha kipepo kipo ndani ya huyo mtu.
Sasa because you are very desperate, umeombea miaka mingi umpate mtu, afu unaona huyu ndio mtu sasa, lakini mtu huyu anakuja na condition moja:
Kwa sababu una shauku ya kupitiliza. You have prayed for a long time to get the person and you have found the person. But this man comes with one condition.
no more tithing.
Hakuna tena kutoa zaka.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Geukie jirani yako.
Ameingia naye kwenye kampuni, sijui ndo mna kampuni pamoja, hata sielewi. Hataki utoe fungu.
He doesn't want you to tithe.
Nyie watu wa Mungu hamjakutana na kesi. Haujawahi kusikia vitu hivyo? Yaani when she got married,
Alipoolewa,
giving ended.
matoleo yaliisha hapo.
No partnering.
Hakuna kufanya partnership.
Unajua mimi nilikuwa kila mwezi napeleka 300,000 nyumbani.
Every month I was taking 300,000 to the house of God.
Ugomvi kabisa unatokea nyumbani, ugomvi kabisa.
Quarrels begin in the house.
Yes, it's happening.
Inatokea.
Si ulitaka ndoa, ndoa imekuja na ma condition yake sasa.
You wanted marriage. Marriage has come with its condition.
It's trying to disconnect you from the altar that has sustained you for many years.
Inajaribu kukutenga mbali na madhabahu ambayo imekutunza kwa miaka mingi.
Sasa kwa sababu wewe moyo wako sio katika Bwana, moyo wako ni ulikuwaga tu unataka ndoa yako, you can compromise.
Because your heart is not to the Lord. You just wanted your marriage.
Yaani unaweza kabisa ukasema sawa na ukakubali, na from that day you are a child of God ambaye you are not following principles.
Unaweza haufuati kanuni.
Why? Because from the beginning you never loved God.
Kwa nini? Kwa sababu tangu mwanzo haukumpenda Mungu.
You thought you loved God,
Ulidhani unampenda Mungu,
but you have loved your marriage more
lakini umeipenda ndoa yako zaidi
than the house of the Lord, the ministry, the vision, the kingdom of God on earth.
kuliko nyumba ya Bwana, huduma, maono, ufalme wa Mungu duniani.
You're willing for the kingdom to shake,
Uko tayari ufalme utikisike.
to satisfy your husband. Fire. Turn to your neighbor, say neighbor, fire.
Moto. Mgeukie jirani yako mwambie moto.
I swear I will enter in a fasting. I will pray. You will not believe.
Nitaomba, hautaamini.
That man will be seeing me every day in his dreams.
Huyo mwanaume atakuwa ananiona kila siku kwenye ndoto zake.
Nani naongea naye kidogo? Nani ananielewa kidogo? Are you getting what I'm saying?
Who understands me?
Hey. So now turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Na uwe mnyenyekevu kabisa, mwambie the man in your life,
Mwanaume kwenye maisha yako,
does he allow you to follow Jesus
je, anakuruhusu umfuate Yesu
and the principles of Jesus?
na kanuni za Yesu?
I said turn to your neighbor, sijidai kama mlokole sana kwamba hamna mtu. Look at your neighbor, say neighbor, tell me,
Mwangalie jirani yako mwambie, niambie,
huyo binadamu ulioko naye huyo
that man you are with,
anaruhusu
does he allow
Yesu aflow maishani mwako vizuri?
for Jesus to flow in your life well?
Oh, there is a problem.
Au kuna tatizo?
Hello? Don't compromise. Woman of God, acha tu aende.
Mwanamke wa Mungu, let him go.
Mwache tu. Sio kila mwanamke ataolewa hata hivyo. You see now?
But it's true.
Lakini ni kweli.
Si ndio?
Yes.
Am I wrong? Am I right?
You are right.
Yeah. No, sio kila mwanamke ataolewa.
Not every woman will be married.
It's very true. Perhaps you are to pray for nations.
Pengine wewe ni wa kuombea mataifa.
Spend time in the Holy Ghost.
Tumia muda wako mwingi na Roho Mtakatifu.
Zoroboshia. All right. Ask your neighbor for the last time now. Is your destiny,
Muulize jirani yako. Je, hatima yako
or in your destiny,
au ndani ya hatima yako,
is there a man
je, yuko mwanaume
needed?
anayehitajika?
Muulize sasa hatima yako ya hatima yako. I don't know kama anaijua kwanza hatima yake. Ila mwambie kwenye hatima yako
In your destiny.
mume mwambie mume, a husband is needed.
Je, mume anahitajika?
Akisema ndio, mwambie kwa lipi?
If they say yes, in what manner?
Kukupa faraja moyoni. Who told you wanakujaga na faraja? Go and check marriages, my friend. Faraja is 40%. The rest, it's stress. Turn to your neighbor, say neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani.
If you see a man coming, or if you have a husband right now,
Ukimwona mwanaume anakuja au kama una mume sasa hivi,
start training that human being in his mind. Amzoeshe your Christian life.
and they need to get used that there is fasting, there is services, there is overnights, there is offerings.
Anabidi azoe kwamba kuna mifungo, kuna ibada, kuna mikesha, kuna sadaka, kuna yani be very open from the beginning.
Kuwa muwazi sana tangu mwanzo.
Hello?
Yes.
Bora azoe tu, atagoma goma mwanzo, ila eventually atazoeaga tu, atakuacha. But don't stop what you're doing for God, in God, for just a marriage.
Lakini usiache kufanya kwa Mungu, ndani ya Mungu, kwa sababu ya ndoa tu.
No.
Hapana.
It's not right.
Sio sawa.
You will miss God.
Utapitwa na Mungu.
Utamkosa Mungu asubuhi.
You will miss God in the morning.
And when you have you, Daudi akasema mkigombana na Mungu nani atawatetea? Yani if God tomorrow becomes your enemy, nani anakuja sasa kutetea?
Who will come to reconcile you?
Because God, bora ugombane na watu, Mungu atakutetea.
It's better you quarrel with people. God,
Ukigombana na Mungu, ukigombana na watu, Mungu atakutetea. Wewe ukigombana na Mungu, nani anakuja kutetea? Protect your light.
linda nuru yako.
Mwanadamu yoyote hatakiwi kuingilia mahusiano yako na Mungu wako, because at the end of the day nuru na giza vitatenganishwa.
Kwa sababu mwisho wa siku light and darkness will be separated.
Woman, be on the light side.
Mwanamke, kuwa kwenye upande wa nuru.
Make sure you are found in the side of light.
Hakikisha unapatwa katika upande wa nuru.
My last statement of tonight.
Kauli yangu ya mwisho ya jioni ya leo.
Marriages are taking many people to hell.
Ndoa zinawapeleka watu wengi kuzimu.
It's a beautiful thing,
Ni kitu kizuri,
but it is mishandled.
lakini haitunzwi vizuri.
Haieleweki.
It is not understood.
Watu wengi hawajaielewa.
Many people don't understand it.
Marriage is beautiful, but many women, no, tena nisite watu, many women, Christian women, are going to the fire because of these marriages.
Ndoa ni nzuri. Wanawake wengi wa Kikristo wanaenda motoni kwa sababu ya hizi ndoa.
I will tell you how.
Nitakwambia kivipi.
Bitterness.
Uchungu.
Many women are bitter with their husbands.
Wanawake wengi wana uchungu kwa waume zao.
Kama uniamini, tafuta wanawake 10 ambao wapo kwenye ndoa, wanunulie chakula na maji mengi, wakalishe. They should be comfortable. Alafu waambie nataka niingie kwenye ndoa, niambie sasa hivi hapa moyoni mwako Unajisikiaje na ndoa yako? You realize out of 10, maybe 3 are happy,
Utagundua kati ya 10 labda watatu wana furaha,
but 7 are not happy.
lakini 7 hawana furaha.
And it's because of the character of the men ambao wanawake mnawaendeaga.
Na ni kwa sababu ya tabia ya mwanaume that women go to.
Women, I'm sorry to say this, but you go for the wrong men.
Samahani kusema hivi, lakini huwa mnawaendea wanaume ambao sio sahihi.
Yani mnapenda pasua vichwa. Wale ambao wameolewa hapa watatupunguza kidogo, watatushusha, si ndio? Nyie fanyeni kama hamtusikii. Sasa mimi naongea na now this one is specifically kwanza kwa wale ambao hawajaolewa, hawapo kwenye ndoa.
Hii ni kwa ajili ya for those that are not in marriage.
Why do you like the wrong ones?
Kwa nini mnapenda ambao sio sahihi?
Turn to your neighbor, say neighbor, why don't you get the boring ones?
Geukia jirani yako.
Why do you like these ones ambao ndo wanaumiza watu vichwa? You don't like the, oh, yule baba, yule bwana, yule sio mambo zangu. Huyo ndo atakupeleka mbinguni.
That one is the one who will take you to heaven.
I'm telling you, huyo hana makuu, hana mambo mengi, ni mshamba mshamba. That one will take you to heaven, I'm telling you.
Huyo atakupeleka mbinguni.
Hey. Yani the thing women like, it is the thing ambao raia wengi wanakitaka.
Kitu ambacho wanawake wanakipenda ndio kitu ambacho many people want.
Alafu kesho una complain. Una complain nini sasa?
Alafu kesho unalalamika nini?
Akati wewe unapenda matatizo.
Yet you love problems.
Naongea na ambao hawajaolewa.
Leo.
Why don't you just go for the... Do you know right now there is a lot of boring people that want to marry you?
Unajua sasa hivi kuna watu wengi wanaoboa ambao wanataka kuoe.
Sasa hivi hapa. You are the best thing they have ever seen in their lives.
Wewe ndo kitu bora ambao wamewahi kukiona kwenye maisha yao.
I'm telling you, kuna mtu hapa sasa hivi haamini wewe unaishi. Are you a human being?
Je, wewe ni mwanadamu?
But the problem with you,
Lakini tatizo lako wewe,
unasema hajui kuvaa,
you say they don't know how to wear.
hatumii deodorant.
He doesn't use this.
Sasa si umnunulie. Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote.
Yani, that is an opportunity for you to make your own man.
Hiyo ndo fursa ya wewe kumtengeneza mwanaume wako mwenyewe.
Yani ndo unamtengeneza sasa unavyotaka wewe. Unajua unamshape. Hata kusumbua, kwa sababu all his life atakumbuka wewe ndo ulimnunulia deodorant ya kwanza. That man will forever respect you.
Huyo mwanaume siku zote atakuheshimu.
Ulimfundisha namna kupiga mswaki. You know? How can such a man leave you? He's forever grateful. Hataki mambo, that one will never trouble you.
Huyo hawezi akakusumbua.
But you like, I repeat, pasua kichwa, mjanja mjanja, yani watu wa mjini mjini, yani wewe ndo unawapenda.
Lakini wewe, narudia, unapenda those that gives you headache.
Kitu ambacho yani unajua kabisa hiki natakiwa nikimonitor all the time. You don't need such a man ambaye asipokuwepo nyumbani pressure ziko juu.
Hauhitaji mwanaume wa aina hiyo. If he's not at home,
Simu unapiga nyingi sana.
you make a lot of phone calls.
And let me tell you, hizi matatizo yanaanzaga mapema.
Na ngoja nikwambie.
Yani dalili za mvua ni mawingu. Mapema sana unaweza ukaona tu hapa kuna shida hapa. Mwanamke anaweza akajificha, mwanaume hajifichagi. Mimi niamini mimi. Yaani kumnasa mwanaume kama ana matatizo, ana shida, ana vipengele ni rahisi sana. All you need is 6 of your friends to text him. Wenye ndoa naomba mtushushe kidogo mtu. So you need 6.
Kwa unahitaji 6.
Basi mbona hawe kama hajanyoka huo mtihani hauvuki. Yaani Amina Salome nani, is gone this one. Then you know, okay, hapo kuna kipengele hapo. Ila yule mshamba kwanza hataki kabisa. Hana hata simu ya WhatsApp.
Line umemnunulia wewe. Hey. That's why mimi nishasemaga wewe ndio hutaki kuolewa wewe. Turn to your neighbor, say neighbor, you don't want to get married.
Wewe hautaki kuolewa.
You don't want to get married. Child of God, wewe hutaki kuolewa.
Wewe ndo hautaki kuolewa.
Ila ndoa zipo nje nje. It's just that the type. Alafu nishakuongeaga hivi.
Yes. Yes.
It's not my type. That one, that type of yours is a problem, that one.
Hiyo aina yako ndo tatizo.
So look at the woman next to you, tell her,
Mwangalie mwanamke aliyeketi pembeni yako, mwambie kuwa mnyenyekevu.
be humble. A humble woman finds a humble man.
Mwanamke mnyenyekevu atampata mwanaume mnyenyekevu.
Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
You cry every day.
Utalia kila siku na hatujui namna ya kukusaidia.
And we don't know how to help you. Afu jirani yako ananisikia lakini ananikataa. Yani ananielewa afu ananipunch. Yani I can feel it. Kwamba baba ishia hapo hapo tu. Turn to your neighbor for the last time. Say neighbor,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
wewe unapenda kulia.
you love to cry.
You love it. Wewe unapenda drama.
Unapenda, you love drama.
Don't act like you don't love these things.
Usijifanye kama vile hupendi vitu.
Aina ya watu.
The type of people.
Aina ya watu.
The type of people.
Aina ya watu. So Penina
Penina
had children.
alikuwa na watoto.
Hannah did not have children.
Hana hakuwa na watoto.
But Hannah was loved by God more.
Lakini Hana alipendwa na Mungu zaidi.
My concern ni we are removing, I want you to understand kwamba kila mtu anapendwa na Mungu kwa namna yake.
Ninataka uelewe kwamba everybody is loved by God accordingly.
Women, there is no need for competition.
Hakuna haja ya kuwa na mashindano.
Your day is coming.
Siku yako inakuja,
Your blessing will come.
baraka yako itakuja.
If you see another woman winning,
Ukiona mwanamke mwingine anashinda,
let her win.
acha yeye ashinde.
Hallelujah.
Amen.
If you see another, your friend is getting married, amepata mtoto, amepata mchumba serious,
Ukiona rafiki yako ameolewa, they have gotten a fiance,
a day is coming.
siku inakuja.
Now I want to pray with you one prayer.
Ninataka niombe pamoja naye ombi moja.
Nimeongea mengi, but I want to pray this prayer concerning the marriage thing.
I've spoken a lot. Nataka niombe kuhusu ndoa.
Kwa sababu conference zetu zote tutakuwa tunaongea vitu tofauti tofauti, lakini bado hiyo ndo itakuwa kiini to make a Christian woman awe na enough knowledge in the area of relationship.
Kumfanya mwanamke ambaye ni Mkristo awe na maarifa ya kutosha kwenye eneo la mahusiano.
Asiwe, unajua kuna yule mtu yani akisikia tu simu hapa ikipigwa, huyo mtu yuko willing kukimbia huko chini kuongea naye, kuacha ibada. Yani unakuwa kama una pressure na wenge. You know, hey, jamani, jamani, jamani. Nisipompokea, mbona yeye hakupokeleagi? Ila wewe usipompokelea, it's a problem. You feel like you are losing him. A man like that is not healthy
Mwanaume kama hivyo sio mzuri kiafya kwako.
for you. Yani, it's not a healthy relationship.
Sio mahusiano mazuri.
Kwamba akipiga simu unatakiwa ukimbie mpaka unaanguka. Ushaonaga mtu ambao unaongea naye afu simu inapigwa hadi from there unaona kabisa huyu mtu hayupo na mimi tena. Atakuwa tu ameulizwa uko wapi? Yaani hajapokea simu mara mbili, message imeingia uko wapi? My God. My. You don't need such a person ambaye anakuja kukuogopesha ogopesha.
Hauhitaji mtu aina hiyo. That comes to bring fear in you.
Yaani a man that brings fear in your heart, there is a demon inside of him.
Mwanaume anayeleta hofu ndani yake, ndani yako kuna pepo ndani yake.
Heshima sio hofu. Naomba tuielewe hiyo.
Honor, respect is not fear.
Heshima sio hofu.
Respect is not fear.
The Bible says God did not give us the spirit of fear.
Biblia inasema Mungu atukupatia roho ya hofu.
Sasa kwa nini wewe huyu binadamu anakuja na yani ni pressure pressure, yani maisha wewe na yeye ni maisha ya pressure pressure.
Nimekukatia ticket tayari, leo jioni nenda pale kapande basi njoo Dodoma. Hujaniuliza nina mipango gani? Yaani unajua ni ubabe ubabe. Fire, fire.
Moto, moto.
Hebu imagine kuna mtoto wangu mmoja anapelekeshwa hivyo. Ya nini eti? Yaani kweli kabisa mtu yani anakukatiaga ticket anavyotaka yeye. So baada ya ibada hii inabidi ukimbie sijui wapi huko ukapande train uende wapi huko. Eh? What kind of a life is that? I pray that the Lord will remove you out of that relationship in the name of Jesus.
Ninaomba kwamba Mungu akutoe kwenye hayo mahusiano katika jina la Yesu.
Yani, it doesn't, it's not peaceful. It's more of upo hapo kwa sababu atakulipia kodi. Sijui. I pray against such a relationship.
Ninaomba
It's not your portion.
sio fungu lako.
Now, that's what I said. I want us to pray. Can you pray?
Je, unaweza kuomba?
Mungu
God,
ashughulike na nyota yako ya ndoa.
let him deal with your star of marriage.
Let it not attract the wrong people. Kama umeolewa, mwambie Mungu, endelea kurekebisha ndoa yangu.
If you are married, tell Lord, keep on correcting my marriage.
Make it a Christian marriage.
Ifanye iwe ndoa ya Kristo.
My daughter, you are in a relationship, you have a boyfriend, you have somebody's husband, somebody's boyfriend.
Binti yangu, upo kwenye mahusiano,
I want you to tell God, get me out of this cage.
mwambie Mungu nitoe kwenye gereza hili.
Everybody pray.
Kila mtu omba.
In short, ombea ndoa yako.
Kiufupi, pray for your marriage.
Wewe unaiendea ndoa, wewe ambao umeolewa.
If you are going into marriage or you are already married,
Let's be very humble and pray.
tuwe wanyenyekevu sana na tuombe.
There is always a better way God can do it for us.
Siku zote iko namna bora ambayo Mungu anaweza kafanya kwa ajili yetu.